Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa huwa waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Istafahu Allah ta'ala an yakuna khayra ar-rusuli wal anbiya wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, ibadallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi tuendelee kumshukuru Jalla Jalalu kwa kutuamsha salama siku hii ya leo na tukaweza kukusanyika katika hadhara hii takatifu, hadhara hii adhim, ambapo tunasoma kitabu hiki cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atulipe yale aliyotuahidi kwa amali yetu hii tunaifanya, na zaidi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusisahau kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Inshallah Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi na awaondoshee adhabu ya kaburi, na inshallah tukutane nao yaumul qiyama. Laqad ibtaghau alfitnata min qabl, ya Muhammad, hawa mushrikin wanakufanyia wewe fitna nyingi, vituko, vitimbi, mitihani. Kwa hivyo wewe vituko hivi na vitimbi na mitihani hii visikustoshe, kwa sababu walikwisha fanya vitimbi namna hii huko nyuma kabla. Na hii sio kwamba ni ujumbe tu kumuhusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitimbi vilivyopita katika ummati wake, lakini mushirikina na makafiri walifanya vitimbi huko nyuma, min qablu, hata nyakati za manabii mbalimbali waliotangulia. Kwa hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usistuke iwapo wewe wanakufanyia vitimbi hao, basi laqad ibtaghau alfitnata min qablu, walikusha wewe kufanya vitimbi huko nyuma kabla vizazi na vizazi. Sasa waqallabu laka al-umura, na wakakubadilishia wewe mambo. Wanaona kwamba hivyo mabadiliko unafanya ndiyo kwao yatakuwa mambo ya kheri. Basi wameendelea na tabia hiyo hatta jaahumul haq, mpaka haki ilipowajia. Hatta jaahumul haq, mpaka haki ilipowajia. Wa dhahara amrullahi wa hum karihun, na jambo la Mwenyezi Mungu likadhihiri hali ya kuwa wao wamechukia kweli kweli. Kwa hivyo wasikustue, wafanye watakapofanya, hawawezi kuzuia jambo la Mwenyezi Mungu lisisimame. Katika Anfal kule tunaambiwa yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, eti wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Wayaba Allah, na Mwenyezi Mungu anakataa, illa an yutimma nurahu, ila mpaka nuru yake itakaposimama, ila mpaka jambo lake litakaposimama. Walau kariha alkafirun au walau kariha almushrikun, japo watachukia wale mushirikina makafiri, lakini hawawezi kuzuia jambo la Mwenyezi Mungu lisisimame. Baada ya kutajwa sifa ya hao mushirikina na munafikin, ambao wamekuwa na tabia ya kuyapinga mambo ya Mwenyezi Mungu ambayo kwa bahati mbaya sana hawawezi kuyazuia. Mungu amelipanga jambo lake, lazima lisimame. Masha Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun. Mwenyezi Mungu analotaka lazima liwe. Masha Allahu kana wa ma lam yasha, ama lile ambalo Mungu halitaki, hataki liwe, basi halitokuwa. Kwa hivyo hao wanaokuwa wanapingana na Mwenyezi Mungu wanapingana sasa na mtu kupiga ukuta. Hakuna wa kuzuia mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali anayopanga Mwenyezi Mungu yote lazima yatiwe tiki. Kama Mwenyezi Mungu amewaandikia Waislamu, amemwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam fathu, ushindi, nasru, ushindi, basi hakuna ambaye atakayeweza kuzuia. Baada ya kutaja sifa hizo, sasa tunatajiwa aina nyingine ya wanafiki ambao pia nao walikuwa miongoni mwa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man yaqulu adhan li wala taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wapo miongoni mwenu ya Rasulullah, wapo miongoni mwenu ambao wanasema adhan li wala taftini, nipe ruhusa mimi, niidhinishe mimi nisende vitani ili usinitie kwenye mitihani. Nikenda vitani nitakuwa kwenye mitihani, nikenda vitani nitakuwa kwenye mitihani. Kwa sababu vita hivi tunaenda kupigana na Warumi, Wafursi, wakati ule kulikuwa na taifa dogo la Wagiriki. Waislamu wamepigana mpaka maeneo ya Cyprus, maeneo ya Cyprus kule Nicosia. Visiwa hivi vidogo vidogo pale pa Mediterranean Sea, Kriti, Arwadi na vinginevyo, Waislamu wote wameviteka. Sasa wanawake wa maeneo yale walikuwa na haiba ambayo sio ile haiba ya Waislamu waliozoea. Ndio maana sahaba wetu huyu eti anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niruhusu mimi nisende vitani ili usije ukanitia katika mtihani. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu anatafuta chaka tu la kujificha ili asiende vitani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampa habari mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwamba miongoni mwa watu ambao walikujia wewe kuja kuomba ruhusa wasende vitani, na bahati mbaya sana umewapa ruhusa hizo. Walikuja wengi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja ana excuse, ana sababu mbalimbali. Mimi sendi vitani, anaomba uniruhusu ya Rasulullah, mwanangu mgonjwa, mke wangu mgonjwa, sijui mkwe wangu mgonjwa, mimi najisikia vibaya. Wengi walitoa dharura, na kwa bahati mbaya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakubalia, na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja akamrekebisha. Pamoja na hayo akamsamehe mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu amekusamehe ya Rasulullah. Lima adhinta lahum, kwa nini wewe uliwaruhusu hawa waliokuja kwako kuomba sababu mbalimbali wasende vitani? Kwa nini uliwaruhusu? Lima adhinta lahum, ilikuwa wewe ufanye investigation hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu, mpaka uweze kuwajua wale ambao wanasema kweli, wataalama alkadhibin, na uweze kuwajua wale walio waongo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake kwamba hawezi mtu kuomba idhini ya kutokwenda vitani ila mtu huyo atakuwa ni mnafiki au atakuwa ni mushriki, atakuwa ni mushriki. Kwa hivyo ulifanya sivyo pale uliporuhusu miongoni mwao wasende vitani. Kwa hivyo wa minhum man yaqulu dhanli, miongoni mwao wapo waliosema ya Rasulullah, nipe ruhusa nisende vitani, wala taftini, na wala usinitie mimi kwenye majaribio, kwenye majaribu, kwenye fitna. Nikienda vitani nitakuwa kwenye mtihani vikubwa sana. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anamwambia huyo aliomba ruhusa kwamba Ala fil fitnati saqatu, na si vingine popote vile, ila tayari wameanguka kwenye fitina. Huo mtihani unaokimbia, basi tayari wameshauangukia, wameshaingia kwenye mtihani kabla ya kwenda kwenye mtihani. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, na kwa kweli jahannama imewazunguka wale walikuwa makafiri. Kwa hivyo wajue kwamba kwa kutokwenda kwao vitani, kwa kutafuta visingizio, basi wameanguka kwenye mitihani hapa hapa duniani, lakini huko akhera basi wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, moto jahannama utawazunguka huko. Watu hawa tabia yao kwa kawaida, in tusibka hasanatun tasuhum, likikufika wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likiwapata Waislamu jambo jema, basi tasuhum, kwao wao inakuwa ni machungu. Tasuhum, kwao wao inawajia machungu, inawajia karaha. Lakini wa in tusibka musibatun, wa in tusibka musibatun, na unapo kupata wewe msiba, yaqulu qad akhadhna amrana min qablu watawallaw wa hum farihun. Kinyume chake, ukipata mafanikio ya Rasulullah, ukipata mambo mazuri, basi wao yanawaumiza, hawapendi, wanachukia kweli kweli. Lakini unapopatwa na msiba ya Rasulullah, basi hilo kwao wao linawafurahisha kweli kweli. Yaqulu, na usema, qad akhadhna amrana min qablu, tulikwisha panga sisi jambo letu hili kabla ya tukio hili. Wayatawallau wa hum farihun, na wanageuka wakienda wakicheka na huku wamefurahi kweli kweli. Hivyo ndivyo ilivyokuwa sera, polisi ya mushirikin na makafiri. Na tumeona mara nyingi wamecheka, wamefurahi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anapopatwa na misiba, anapopatwa na mitihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawa challenge hawa waliosema eti Mtume anapopatwa na balaa, anapopatwa na janga, basi wanasema qad akhadhna amrana min qablu, tulikwisha chukua sisi, tulikwisha panga mambo yetu kabla, ndio maana akakupateni. Basi anafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafundishwa Waislamu wote kwamba qul, sema kuambia, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, litalotukuta halitokani na wao, si kwa mipango yao wanaita bora, si kwa mataka yao, si kwa matakwa yao, bali linalotukuta lolote lile ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana naambiwa qul, sema kuambia ya Muhammad, lan yusibana, halitupati lolote lile ambalo litatukuta, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia litukute. Hii inarudi kule kwenye hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mara nyingine aya inasherehesha hadithi au hadithi inasherehesha aya, lakini mara nyingi hadithi inasherehesha aya. Katika hadithi kule inasemekana alikuwa nadhani ni Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawman faqala, siku moja nilikuwa juu nyuma tena ya kipando, inasemekana ilikuwa ni kipando cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ghulam inni uallimuka kalimati, ewe kijana, wewe kijana wangu mzuri, mimi ninakufundisha wewe maneno mazuri ya hekima. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Okay, ittaqillaha, mbele pale wanasema, mbele anasema tajidhu tijahaka, mbele hapa pana neno nimelisahau. Mche Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Fa idha sa'alta fas'alillah, Ukiomba muombe Mwenyezi Mungu peke yake, usimuombe mwingine yoyote yule. Fa idha sa'alta fas'alillah, ukiomba basi muombe Mwenyezi Mungu na kuomba na kuomba na kuomba na kuomba. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitegemea jambo basi usimtegemee yoyote, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya maneno ya hadithi hii, wa'lam anna al-umma, naelewa wewe kwamba ikiwa umma lau ijtama'at ala an yadhurruka bishay'in, wakikusanyika eti wakudhuru wewe kwa jambo, lam yadhurruka illa bishay'in katabahu Allahu lak, hawezi kukudhuru isipokuwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshakuandikia. Hapa ndio ushahidi wetu, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitufiki ila Mwenyezi Mungu ametuandikia. Wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bishay'in, na iwapo atakusanyika watu wa ulimwengu mzima eti wakufae wao kwa jambo, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu laka, ila kwa lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu tayari ameshaliandika. Hadithi inamalizia kwa kusema rufi'atil aqlam wa jaffati suhuf, kalamu imeshanyanyuliwa, kila mambo yashaandikwa, yashapangwa na wino umeshakauka. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hii hadithi inasherehesha aya kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kwa hivyo tunachotakiwa tuamini kwamba lolote ambalo litamkuta mtu ajue kwamba hilo tayari limeshaandikwa tangu yeye hajaja katika ulimwengu huo. Hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameshalipanga. Kwa hivyo hao wanaosema kwamba kama wanapatwa na jambo zuri lina furaha ambalo linawachukiza, walikipata jambo baya wanasema hili tumeshalipanga sisi hapo kabla, waongo, wanafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga mipango yote. Kwa hivyo qul, sema kuambia, mnaposema sivyo, hayo yote sio sahihi, kwa sababu lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sisi halitukuti isipokuwa Mwenyezi Mungu ameshatuandikia, kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu huwa maulana, yeye ndiyo bwana wetu, yeye ndo mlezi wetu, yeye ndiye mola wetu, huwa maulana. Lakini kubwa zaidi, wa ala Allahi falyatawakkali almu'minun, na ni kwa Mwenyezi Mungu tu wategemee hao walioamini, na si kwa kumtegemea mwingine yoyote yule. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamtosha. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampa riski kwa namna ambayo wala hakutegemea. Kwa hivyo tumtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lolote lile, iwapo kweli sisi tumeamini. Anaambiwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnain wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi wa biaidina fatarabbasu fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Aya hii ndugu zangu Waislamu inaelezea ile hali ya munafikina na mushirikina walipokuwa wanategemea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Waislamu. Siku zote walikuwa wanategemea Waislamu wapate mambo ya shari. Siku zote wanategemea Waislamu wapate mambo ya shari. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia sisi katika shari zote hayo mnayangojea nyinyi, sisi tutapata moja ya mazuri mawili. Kama mnangojea sisi tuingie kwenye matatizo, tunakwenda vitani, basi sisi hatushindwi, tutapata moja ya mazuri mawili. Mazuri mawili haya mojawapo lazima tupate, ima shahada au nasr, au ushindi. Kwa hivyo hatuna cha kupoteza, na ndio maana kwenye aya hii anamwambia qul, sema Muhammad, kuambia hao, hal tarabbasuna bina, hivyo mnatungojea sisi mtuone tume kwenye matatizo? Basi illa ihda alhusnain, hakutopatikana lolote ila moja ya mazuri mawili, moja ya mazuri mawili. Wa nahnu natarabbasu bikum, ama sisi tunangojea kwenu nyinyi, tunatarajia kwenu nini? Nini? An yusibakumullahu biadhabin min indi, sisi tunangojea nyinyi ya kuadhibuni Mwenyezi Mungu kwa adhabu inayotokana na yeye, au biaidina, au adhabu inayotokana na sisi. Basi fatarabbasu, endeleeni kusubiri tu, endeleeni kungojea mtuone sisi tunaumia. Basi inna ma'akum mutarabbisun, sisi tuko pamoja na nyinyi katika kusubiri, tuone nani ambaye atapata hasara au nani ambaye atapata faida. Kwa hivyo aya iko wazi kwamba Mwenyezi Mungu anawaahidi Waislamu ihda alhusnain, moja ya mambo mazuri mawili. Na ndiyo maana katika vita vyote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanaona raha kwamba wapate moja ya haya mawili. Katika ukisoma sira ya sahaba Al-Barra'u bin Malik Al-Ansari, mmewahi kumsikia huyo Mwalimu Omar? Al-Barra. Al-Barra ni ndugu yake na Anas ibn Malik Al-Ansari, wote hao ni katika Ansari. Tuangalie jinsi ambavyo hii kauli hii ya kwamba nahanu natarabas ihda alhusnain, sisi bwana tunataka moja kati ya mambo mawili, hatuna woga. Baada ya kufa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika baadhi ya masomo tumewahi kuzungumza, na zaidi katika tulipozungumza mwaka jana mambo ya masahaba, basi kulitokea wimbi kubwa, watu wakartadi kutoka kwa Uislamu, kama vile ambavyo waliingia kwenye Uislamu kwa makundi, basi wakawa wanatoka kwa makundi kweli. Wakati huo khalifa ni Sayyidina Abubakar Siddiq. Habari zinamjia kwamba watu wanatoka kwenye Uislamu kwa sababu mtume hayupo, sasa wamfuate nani? Hii ilikuwa ni challenge kubwa kwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu inasemekana alitumia kama majeshi 11. Majeshi 11, kapeleka jeshi kwenda kupigana na murtadina, kapeleka jeshi chini ya kamanda huyu, kapeleka jeshi chini ya kamanda huyu, kapeleka majeshi 11 kupambana na murtadina, ili kuonyesha serious kwamba Uislamu hautaki hawa ambao wanartadi kutoka kwenye Uislamu wanarudi kwenye dini yao. Miongoni mwa murtadina hao ndo alikuwepo mmoja huyo, yeye kavunja rekodi hasa, huyo alikuwa ni Musailama. Na Musailama huyo akaitwa Musailama al-Kadhab. Huyu ni Musailama aliyemuongo, Musailama al-Kadhabu, yani Musailama jirongo, kwa sababu huyu yeye alikuwa anadai utume. Sayyidina Abubakar Siddiq yupo, anapata habari kwamba kuna mtu huko anadai utume, na huko Qur'an ishatwambia kwamba wama kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, huyu ndio mtume wa mwisho. Kwa hivyo kutokezea mtu akadai utume, huyu lazima akapigwe. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar akatayarisha majeshi 11 kuwapa makamanda mbalimbali. Lakini jicho letu tuangalie kwenye hili jeshi ambalo limekwenda kupambana na Musailama al-Kadhab. Huwezi ukazungumza kila kitu, lakini tutafute pointi yetu kuona kwamba Waislamu walikuwa hawajali ihda al-husnain, wanajua watapata moja ya mazuri mawili. Basi jeshi hili likatoka, lilikuwa jeshi kubwa zaidi ya 20,000, wanakwenda kupambana na Musailama al-Kadhab. Kamanda alikuwa ni Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu.
Lakini tukumbuke Al-Barraa huyu, tutakuja kumkuta mbele ya safari, kwamba alikuwa na mbinu za ajabu katika vita, mpaka Sayyidina Umar bin Khattab wakati yeye ndo amiri al-mu'minina akatoa azimio, la tuwallu jaishan li Barra ibn Malik, msimpe uamiri wa jeshi Barra bin Malik kwa sababu sayuhlikuna jaisha al-Islam, ataliangamiza jeshi la Kiislamu, kutokana na alipokuwa hana woga na mbinu zake za kivita. Mpaka Umar akasema huyu msimpe uamiri, bora siku zote awe yeye ni mwenye kuongozwa. Katika vita hivi Sayyidina Abubakar kampeleka Khalid bin Walid aongoze jeshi la Waislamu. Kule Musailama al-Kadhab akatoka na jeshi lake kubwa sana, wakatoka ndani ya ngome zao wakaja zao nje, ili Waislamu wasije wakasukuma ghafla wakaingiza ndani za ngome, Waislamu wakaingia ndani, ikawa wamepigwa kirahisi. Kwa hivyo wamekuja kuwasubiri nje huko. Basi inasemekana katika vita vilivyoandikwa vita vigumu kwa Waislamu ilikuwa ni Maarikatul Yamama, kwa sababu wale mushirikina kina Musailama al-Kadhab hawa murtadina, na huyu alikuwa anaungwa mkono, walikuwa anaungwa mkono na ndugu zake kwa sababu ya ujamaa, na baadhi ya wengine wameona pengine atakuwa kweli huyu ni mtume, kwa sababu alikuwa anajitahidi kuleta aya za uongo kama Qurani vile. Basi mpaka baadhi ya ndugu zake wakajua hasa kwamba Musailama ni muongo na Muhammad ni mkweli, lakini muongo wa Banu Rabia, yani kutoka kabila la Musailama, huyu ni bora kuliko muongo wa Bani Mudhar ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakawa wanasema nashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam sadiq wa anna Musailama kadhib, walakin kadhib walakinna kadhiba kabila gani huyu Mudhar na walakinna kadhiba Rabia, lakini huyu muongo wa kabila la Rabia Musailama huyu al-Kadhab, ambaye kabila lake kubwa ni Banu Hana, ni Hanafi hawa. Basi asema lakini huyu muongo wa kabila hili la Rabia ni bora zaidi kuliko huyu mkweli wa Banu Mudhar, yani kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ukoo wa Mtume mbele kuna Mudhar kule. Tumeelewana eh? Kwa hivyo walikuwa wanamjua huyu ni mwongo, lakini udugu na ujamaa na ukabila wakawa wanamuunga mkono Musailama al-Kadhab. Basi vita hivi vilipamba moto, Waislamu wakawa wanasukumwa, hawawezi kuadvance kuja mbele. Wale jamaa walikuwa wamejizatiti kikweli kweli. Kamanda Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu ikabidi arudishe jeshi nyuma kule kwenye Anfal tumeikuta illa mutaharrifan liqitalin au mutahayizan ila fiatin faqad baa bighadabin min Allah, kwamba mtu haruhusiki kurudi nyuma vitani ila kuwa na sababu mbili: sababu ya kurudi kulipanga jeshi upya au kwenda kujiunga na kundi jingine. Kwa hivyo Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu akarudisha jeshi nyuma, akaliweka upya, akatenganisha sasa Ansari mbali, Muhajirina mbali, tuone wapi kutakuwa kuna matatizo. Na wale watu wa makabila mengine kutoka majangwani walioingia kwenye jeshi la Waislamu nao kawaweka mbali, tuone hawa makafiri wanapita wapi, wapi kumeregea. Lakini bado akaweka katika Ansari, pengine kuna makabila haya, nyinyi kabila moja kaini hapa na nyinyi kaini hapa, ili kuona kabila gani litavujisha. Bali katika makabila wale watu wa familia moja. Yani ilikuwa ni mkakati wa hali ya juu sana. Utaona jinsi ambavyo Waislamu kila kabila, kila kundi, kila Ansari wa Muhajirin wakapigana kisawa sawa, ili nini? Wasionekane kwamba wao ndio madhaifu. Hizo ni strategies za kivita. Kwa hivyo inasemekana hiyo bado haikusaidia.
Jamaa walikuwa wako vizuri kweli kweli, mpaka sahaba mmoja Zaid bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, tumeelewana eh? Ndugu yake Sayyidina Umar huyu Zaid bin al-Khattab, huyu alipoona mbele hakwendeki, hatuwezi ku advance na kurudi nyuma mwiko, basi yule bwana nasikia inasemekana akachimba shimo pale pale. Alipochimba shimo akaingia pale karibu nusu mzima ya mwili wake, hiyo kwamba tayari anataka shahada. Na alipofanya hayo anatoa khutba, ya ma'shara almuslimin, ya ma'shara almuslimin, la audata alyawm, hakuna kurudi nyuma leo. Qabilu a'daakum, wakabilini maadui zenu hawa, hatta yatina Allah nasr, mpaka Mungu atupe ushindi. Ile ikaongeza hamasa kidogo, lakini yule bwana akaja akafariki. Walipoona kwamba hali imekuwa ngumu, Kamanda Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu ndio akamtafuta Barra bin Malik, yuko wapi huyo? Akamwona, akamwambia ya Barraa, ilaihim ilaihim ilaihim, hebu sasa pambana nao, wewe sio Barraa tunakujua, pigana. Basi naam, Barraa bin Malik na wale walikuwa pembeni yake wakapigana, haijawahi kuonekana. Na huku Barraa bin Malik, mahalu shahidi hapo, anatoa mwito, ya ma'shara almuslimin la audata ila almadinata ba'da alyawm, leo hapa hakuna kutegemea kwamba mtarudi Madina. Qabilu a'daakum, wakabilini maadui zenu. Indana ihda alhusnain, sisi tunalo moja ya mazuri mawili, imma nasru wa imma shahada. Ile ikazidisha mori na ari, kuonyesha kwamba Waislamu walikuwa hawaogopi, wanajua kwamba watapata moja ya mazuri mawili. Wewe angalia kifo wanaita ni zuri. Basi wakawarudisha nyuma, wakawarudisha nyuma, wakawarudisha nyuma mpaka kwenye geti lao lile, ambapo ndani huko ndo ngome yao, lakini kulikuwa na bustani, Hadiqatul Yamama, ilikuwa inaitwa ni bustani ya Yamama. Lakini siku hiyo bustani hiyo ikageuzwa jina, ikaitwa Hadiqatul Maut, ikawa ni bustani ya kifo. Kwa nini? Kwa sababu wale waliporejeshwa nyuma wakaingia ndani ya bustani, wakafunga geti kwa ndani. Tumeelewana eh? Geti lile wakalifunga, wako ndani. Sasa walichokuwa wanafanya Waislamu wanajulikana kwamba wako nje, watakuwa maeneo yale ya ile ngome ile. Basi hawa jamaa wakawa wanapiga mishale ile ya kunyunyiza ile, unajua neno kunyunyiza eh? Inakwenda juu inatua. Basi wanasema ilikuwa kama ni amtaru siham, kama ni mvua za mishale. Waislamu wanaona mishale, wakapigwa Waislamu kisawa sawa na mikuki. Tumeelewana? Wako ndani ya ngome yao wale. Bado kukawa bado wale watu wanatumia silaha nyingine za kiasilio, ni kama ni teknolojia mpya. Tumeelewana? Walikuwa wana mahuku, huku ni kama mandoane yale makubwa. Kwa hivyo wao wako ndani wanarusha nje ya ukuta, likifika huko linamchoma Muislamu, wanamvuta ndani huko. Tumeelewana? Na bado walikuwa na silaha nyingine, walikuwa na wanatupa kwa manati, wanaita manjanik, ni aina ya makombora kama makombora hivi ya moto. Kwa hivyo yale kitupa akianguka nje huku yanawaangukia Waislamu. Kwa kweli Waislamu hapo walikuwa na wakati mgumu sana. Nadhani tuelewana jamani. Ushahidi wetu nini? Hawana wasiwasi, wanajua kwamba watapata ihdal husnain. Nyie subirini, fanyeni mufanye, lakini sisi tutapata moja ya mazuri mawili. Lakini mtihani mkubwa ukampata Al-Barra bin Malik, huyu kamanda wetu. Yani kakabidhiwa jukumu sasa na kamanda Khalid bin Walid kwamba waonyeshe uwezo wako. Huyu Kakake sasa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, wale Makureshi wamerusha lile hook lao lile, hii minyororo yenyewe minyororo ya moto, na hilo huku ni huku la moto. Kwa hivyo Al-Bara bin Malik alipoona kwamba huku limemchoma kakake Anas bin Malik, sasa wanamvuta ndani kule, akaling'ang'ania lile nyororo, nyororo ambalo la moto, moshi unafuka kwenye mikono yake, katika mwili wake, lakini kalikumbatia, hakubali mpaka amnusuru kakake. Yani alifanya jambo moja kubwa sana, akamng'ang'ania mpaka akampachua kakake Anas bin Malik, akaanguka, hali ya kuwa yeye mwenyewe keshaungua wote. Tumeelewana jamani? Lakini bado Bara bin Malik hana wasiwasi. Anas yuko kule anauguzwa, yeye mwenyewe keshapigwa mishare wakati ule kang'ania, kuna mishare inampiga. Ilipokuja kuhesabiwa alikuwa na majeraha zaidi ya 80, mishale na mikuki. Walipoona kwamba hatuna njia, Al-Bara bin Malik vile vile hali ya kuwa kajeruhiwa majeruhi, akaambia Waislamu, sasa hivi ni kujitolea moja kwa moja, pangeni mikuki yenu, mimi nipande juu, baadaye mnirushe mimi niangukie ndani. Tumeelewana jamani eh? Ili nikapate kufungua geti. Basi wale jamaa wakapanga mikuki yao ile, wakamrusha kama spring vile. Basi akaruka juu ya ukuta kule, akaanguka kwenye geti chi. Alipoanguka pale pale watu kama 10 hivi kapangusa kwa dakika moja tu, pa pa pa, akaweka chini, akafungua geti, Waislamu wakaingia ndani. Jamani, tumeelewana vizuri? Kilichotupeleka huko nini? Watu walikuwa hawajali kufa, kama kamanda wetu huyu Al-Bara bin Malik Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo Waislamu, hii sio stori yetu, wakaingia ndani wakapigana kishujaa, wakamkamata Musailama al-Kadhabu wakamuua. Ndio maana hii bustani baada ya kuitwa ni Hadiqatul Yamama, ilikuwa ni bustani nzuri, ndani mna mitende, mna mizabibu, mna nini, lakini iliitwa ni Hadiqatul Maut. Mito ya damu ilikuwa inapita ndani mle, mito, yani damu ile watu walipokufa basi kama mlikuwa inapita mito. Tumeelewana eh? Lakini vita kumalizika, Bara bin Malik bado yuko hai, na Khalid bin Walid radhiyallahu ta'ala anhu akamchukua yeye, ndio alikuwa anamuuguza. Vikatokezea vita vingine, sio somo letu, akawa kenda na anaomba shahada, na katika vita hivyo akapata kufa shahidi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo Waislamu wanaambia makafiri, nyie ngojeni tu, lakini sisi hatutopata isipokuwa moja ya mazuri mawili, ila sisi tunakutegemeeni nyinyi. Natarabasu bikum an yusibakumullahu biadhabin min indihi au biaidina, sisi tunachongojea kwenu nyinyi ni kupatwa nyinyi na adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa mikono yetu. Kwa hiyo fatarabasu, endeleeni nyinyi kusubiri, inna ma'akum mutarabbisun, sisi pamoja na nyinyi tuko wenye kusubiri. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoa amri kwamba tasaddaqu ya ma'ashara almuslimin fi sabilillah, toweni sadaka nyinyi Waislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kupeleka jeshi. Tumewahi kutaja mifano ya baadhi yao ambao walikuwa wametoa kikweli kweli kwa jeshi la Waislamu. Tumewahi kumzungumza Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba ambaye Mtume alipotoa kauli ya kwanza akapeleka dinari 1000, ambapo kiwango hicho kwa wakati huo kilikuwa ni kikubwa sana. Lakini akaja akachangia tena miatei auqiyatu min adh-dhahab, wakia 200 za dhahabu amebeba mgongoni kwake akapeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukizungumza kisa hiki tutakuwa uwezo wa fadhila bila kushukuru, bila kutaja kile alichokisema Sayyidina Umar bin Khattab alipoona huyu bwana akapeleka dinari 1000, baadaye akapeleka wakia 200 za dhahabu, akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Inni la ara Abdurrahman bin Auf illa faqad irtakaba almasiya, mimi simuona Abdurrahman bin Auf ila amefanya madhambi. Madhambi gani? Akamwambia fatasaddaqa bijamii malihi wa lam yatruk li ahlihi shay'a, ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mali yake yote na hakuacha chochote kile kwa ajili ya watu wake. Ikabidi aitwe Abdurrahman bin Auf. Alipoulizwa, bwana, imekuwaje umetoa mali yako yote hukuacha kwa familia yako? Akajibu, ya Rasulullah, innani taraktu lahum, hakika mimi nimewachia wao akthara wa atyaba mimma anfaqtu, atyaba kizuri zaidi, wa akthara na kingi zaidi kuliko ambacho, akthara mimma anfaqtu, kuliko nilichokitoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, wa ma dhalika, hicho kingi na kizuri zaidi ulichokitoa ndiyo kipi? Akamwambia, ma ahada Allahu wa rasuluhu, kile ambacho Mwenyezi Mungu ameahidi yeye na mtume wake, mina rizqi wal fawza fil janna, katika riziki kwamba atanirudishia atanipa, na vile vile kufuzu kwenda peponi. Ushahidi kwamba wakati mtume anapotoa wito wa watu kutoa kwa ajili ya vita, basi kumbe kulikuwa na munafikina wengine nao walikuwa wanatoa ili waonekane kwamba na wao ni Waislamu. Tumeelewana eh? Wapo miongoni mwao mtume akisema toeni sadaka kwa ajili ya fi sabilillahi, na wao walikuwa wanatoa, kumbe kwa kujificha wanayafanya yale hadi ya kuwa wao si Waislamu. Mwenyezi Mungu alikuwa anawajua na bila shaka akamjulisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kwenye aya hii wanaambiwa qul, sema kuambia, anfiqu taw'an wa kurhan, nyie mushirikina, nyie makafiri, nyie toweni hizo mali zenu taw'an, kwa hiari zenu, kwa utii wenu, au karhan, au toweni kwa kuchukia. Maanake wengine walikuwa wanatoa lakini huko wanachukia na Mungu akiwajua. Kwa hivyo toweni kwa hiari zenu au kwa kuchukia, lakini Mwenyezi Mungu lan yataqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin. Lan yataqabbala minkum, Mwenyezi Mungu tena ametumia neno lan. Lan hii tufidu nahyi al-abadiyya katika lugha ya Kiarabu, katika nahau lan inakataa moja kwa moja kwamba hilo jambo haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Tumeelewana eh? Ingetumika la, Mwenyezi Mungu angesema kwamba la yutaqabbalu minkum, basi kungekuwa na uwezekano pana pengine ingekubaliwa. Jamani, tunaelewana? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lan yutaqabbala minkum, maisha milele daima milele, hiyo mali yenu haitokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu inatoka kwenye watu wenye roho chafu. Inna Allaha tayyib, na hakika Mwenyezi Mungu ni msafi, walan yaqbala illa tayyib, na Mwenyezi Mungu akubali isipokuwa kilicho kisafi. Kwa hivyo nyie toweni mali zenu tawan au karhan, toweni mali zenu kwa hiari zenu au kwa kulazimishwa, kwa kuchukia. Toweni hadi ya kuwa mmefurahi au kama mmechukia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lan yataqabbala minkum, hakukubalieni nyinyi chochote mnachokitoa Mwenyezi Mungu hakuchukui, kwa sababu inna Allaha tayyiba, Mwenyezi Mungu ni msafi, wala yaqbala ila tayyiba, hakubali Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kisafi. Kwa hivyo qul anfiqu taw'an au karhan, sema kuambia toweni kwa furaha, kwa wepesi, au toweni huku mmechukia. Lan yataqabbala minkum, Mwenyezi Mungu hatokukubalieni nyie. Mwenyezi Mungu hatokukubalieni. Lan yataqabbala minkum innakum kuntum qauman fasiqin, hakika nyinyi mlikuwa ni kaumu ya watu mafasiq, nyinyi ni waovu. Ndio maana Mwenyezi Mungu hawezi kukubali sadaka zenu.
Na Mwenyezi Mungu kwenye aya mbele anafafanua, wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi wala yatuna salata illa wahum kusala wala yunfiquna illa wahum karihun. Somo jingine hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa sababu sasa kwa nini zile zao ambazo wamezitoa hazikuchukuliwa. Kwa nini hazikuchukuliwa? Sababu iko mbele hapo kwamba wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hawakuzuiliwa hawa, hakuna kilichowazuia isikubaliwe kutoka kwao hicho walichokitoa. Wama mana'ahum, na hakuna kilichowazuia an tuqbala minhum, kupokelewa, kukubaliwa, kuchukuliwa kutoka wao, nafaqatuhum, hicho walichokitoa au nafaka yao, illa annahum kafaru billahi wa birasuli, ila ni kwa sababu hawa walimkufuru Mwenyezi Mungu na wakamkufuru mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tena nini kilichopelekea nafaka yao, sadaka yao walichokuwa kitoa isichukuliwe? Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, hakuna kizuizi chochote, hakuna kilichowazuia cha wao kukubaliwa, an tuqbala minhum nafaqatuhum, wao kukataliwa ile nafaka yao walioitoa au kile kitu ambacho wamekitoa, illa annahum kafaru billahi, ila ni kwa sababu tu wao wamekufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birasulihi, na kwa mtume wake. Wala yaatuna salata, sifa nyingine hiyo, wala yaatuna salata illa kusala, wala yaatuna salata illa wahum kusala, hawaji msikitini kwenye sala ila wakiwa wavivu kweli kweli, wakiwa wavivu. Wala yunfiquna illa wahum karihun, na wakawa hawatoi hali ya kuwa huku wanachukia. Aya imejaa baadhi ya mambo, tuyafafanue tena mara moja ya mwisho. Kipi kilichopelekea sadaka yao, nafaka yao waliotoa isikubaliwe? Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum, na hakuna kilichowazuilia kwa wao kukubaliwa nafaka yao, illa annahum kafaru billahi wa birasuli. Hilo la kwanza, ila ni kwa sababu wao walimkufuru Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La pili ambalo lilipelekea sadaka yao isichukuliwe, wala yatuna salata illa wahum kusala, na walikuwa vile vile hawaji msikitini, hawaji kuja kusali, ila walikuwa wanakuja kivivuvivu kusala. Neno kaslan hii maana yake ni mvivu. Anta kaslani, mtu akikwambia ambia wewe mvivu. Kwa hivyo kusala walikuwa wanakuja katika hali ya uvivu. Wala yatuna salata illa wahum kusala, walikuwa hawaji kusali, hawaji kwenye sala ila walikuwa wavivu sana. La pili, wala yunfiquna illa wahum karihun, na walikuwa hawatoi ila hali ya kuwa wamekasirika, hawakuwa wanatoa kwa ridhaa yao. Kwa hivyo walikuwa hawatoi ila hali ya kuwa wamekasirika, wanaona tabu, wanaona shida, kwa nini tutoe kwa ajili ya Uislamu? Hiyo ndio ilikuwa sera yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba miongoni mwao hawa, miongoni mwao kulikuwa na mamwinyi wenye utajiri mkubwa, akina Abu Sufyan, akina Walid bin Mughira, walikuwa na watoto, lakini vile vile walikuwa na mali nyingi sana, na mali hiyo wanasahau kwamba aliyewapa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiasi mali hiyo ilikuwa baadhi ya Waislamu inawastua, inawastajabisha. Kwa hivyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum, Isikubabaishe, fala tujibuka, isikustajabishe hiyo mali yao na wala watoto wao, wala isikubabaishe, si lolote si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fi hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Mali yao, watoto wao visikustajabishe, visikuhuzunishe hata kidogo. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewapa. Kwa hivyo fala tujibuka amwaluhum, wala visikustajabishe mali yao, wala auladuhum, kwa maana na wala watoto wao wasikustajabishe wakakutia presha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapa. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amewapa? Sababu iko hapa, anasema innama yuridu Allahu liyuadhibahum biha fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu anataka kwa kuwapa mali hizo na watoto hao. Matajiri wana watoto wengi, Mwenyezi Mungu amewapa hivyo. Kwa nini? Yuridu Allahu liyuadhibahum biha, Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu wao kwa hizo mali zao na watoto wao. Biha inarudi dhamiri kwenye kule kwenye watoto wao pamoja na mali yao. Kwa hivyo isikustajabishe wala isikutie presha kwa wao kupewa watoto wengi, kwa wao kupewa mali nyingi. Mwenyezi Mungu amefanya hayo kwa mizani yake, kwa hekima zake, kwa sababu anajua kutokana na mali hii atawaadhibu na kutokana na watoto hawa atawaadhibu. Sasa tumeelewa naye. Kwa hivyo wewe sikutia wasiwasi wote wale. Naam, innama yuridu Allahu, hakika anachotaka Mwenyezi Mungu. Innama yuridu Allahu, hakika Mwenyezi Mungu anataka liyuadhibahum biha fil hayati dunya, awaadhibu kwa mali zao hapa duniani, awaadhibu hao watoto wao hapa duniani, fil hayati dunya, katika maisha ya duniani. Na tumeona, rudi katika maandalizi ya jeshi la Makureshi katika vita vya Badri. Sijui kama mnakumbuka walipouliza Makureshi, yule mtu aliyepeleka habari kwenye mji wa Maka, ya mashara Quraish, njooni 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 jamani, kuna habari muhimu, taalau taalau ya mashara Quraish. Watu wakakusanyika haraka haraka, naam, kuna nini? Huyu bwana alikuwa anaitwa Abu Dhamdham. Abu Dhamdham huyu ndiye aliyetoa habari kule kwenye jeshi la Abu Sufiani kuja kuleta Maka kwamba msafara wa Abu Sufiani utashambuliwa. Tumeelewana? Nimeona kitabu kimoja wanamsifu huyu namna alipoingia Maka, kuonyesha kwamba ni hali ya emergency, hali ya hatari, nguo zake kazichana chana lakini vile vile farasi kampanda kinyume nyume, farasi anakwenda huku, yeye kaelekea huku, hiyo kuonyesha kwamba ni hali ya dharura, hali ya hatari. Sasa walipokusanyika Makureshi, vipi Muhammad anajiandaa na jeshi, msafara wenu ushanusurika, lakini yeye anajiandaa na jeshi. Watu wangapi? Ambia wapo kama takriban 1000 hivi. Tumeelewana eh? Kama watu 1000. Wakaambia basi na sisi tutapelekea jeshi kubwa sana, tutakwenda kupigana nao. Walikuwa kama 300. Wakasema sisi tutakwenda 1000. Wana farasi wangapi? Ngamia kidogo na farasi kidogo, sisi tutakwenda kivizuri zaidi. Lakini kubwa zaidi hapa ndo ushahidi la mali waliokuwa nayo Abu Sufyan na wenzake wale mamwinyi wale, kutokana na mali waliokuwa nayo, basi wakadhamini kila siku kuchinja ngamia 10 kwa ajili ya kulilisha jeshi. Tumeelewana eh? Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema innama yuridu Allahu liyuadhibahum biha, Mwenyezi Mungu atawaadhibu hapa hapa duniani kwa hiyo hiyo mali yao. Kwa hivyo wale wakachukua dhamana kwamba jeshi watalilisha kwa muda wote wa safari, na kweli wamefanya hivyo, lakini wakapigwa kisawasawa katika vita vile. Kwa hivyo ya Rasulullah, isikustue wala usibabaike, fala tujibuka.
Isikusangaze, tafsiri nzuri zaidi, isikusangaze amwaluhum wala auladuhum, mali yao na watoto wao isikusangaze kabisa. Mwenyezi Mungu amewapa hivyo ili nini? Innama yuridu Llahu liyuadhibahum biha, Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu wao kwa hiyo mali yao, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia hapa hapa, lakini watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, na zikashindwa zile nafsi zao hali ya kuwa ni makafiri, na nafsi zao zikadhihiri kushindwa hali ya kuwa wao ni makafiri. Kwa hivyo wala usio na chochote, Mwenyezi Mungu anakupeni insurance kwamba hawa nafsi zao zitashindwa tu hali ya kuwa ni makafiri. Kwa bahati mbaya, wayahlifuna billahi innahum la minkum wama hum minkum walakinnahum qaumun yufraqun. Baadhi yao wanaapa kwa Mwenyezi Mungu, yahalifuna, wanaapa kwamba innahum la minkum, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba wallahi tunaapa kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi, wala msio na wasiwasi na sisi. Kumbe wama hum minkum, wao sio miongoni mwenu, walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni qaumu ya watu ambao waliooga, yafraqun, wenye kufarikisha baina, wanaofarikisha mambo ni watu ambao ni woga sana. Yafraqun, wanajidai kwamba wao ni miongoni mwenu. Mwenyezi Mungu anasema wama hum minkum, na wao si katika miongoni mwenu, walakinnahum qaumun yafraqun, lakini hawa ni qaumu ya watu woga, wanafiki ambao wanajificha kwenye migongo yenu. Angalia, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau yajiduna maljaan, laiti wangelipata maljaan, pa kukimbilia, au magharatin, au wangepata vita kuja kupigana tena na nyinyi, au mudakhalan, au uchochoro wa kuingilia, basi lawallau ilaihi, wangekimbilia mlango huo au njia hiyo, wangekimbilia huko. Wahum yajmahun, wangekimbilia huko hali ya kuwa wakijipa tamaa, hali ya kuwa hawawezi kushinda, lakini wangejipa tamaa. Tena hao yote hayo ambayo wanasema lau yajiduna maljaan, laiti wangepata pa kukimbilia, maljaan au magharati, au wangepata sababu ya kupigana tena vita, au mudakhalan, au pa kuingilia, basi la wallau ilaihi, wangekimbilia uchochoro huo au njia hiyo, wahum yajmahun, hadi ya kuwa wao ni wenye kujipa matumaini kwamba watashinda. Hiyo ilikuwa ndiyo hali ya mushrikina na munafikini, lakini zile wa minhum zinaendelea. Staili nyingine, sifa zao nyingine, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, wapo ambao yalmizuka, wanakukosoa wewe, wanakuchochea wewe katika sadaka, wanakukosoa namna ambavyo unapokea sadaka, wanasema kwamba unagawa ovyo, hugawi kwa uadilifu na kadhalika. Kwa hivyo wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, miongoni mwao wapo ambao wanakukosoa wewe katika ugawaji wa sadaka. Sasa basi, fa in utu minha radhau, angalia huku wanakukosoa kwamba hugawi vizuri, lakini fa in utu minha, wakipewa basi haya na nyinyi chukueni, radhau, wanaridhia. Wa in lam yu'tau minha, na kama hawakupewa, idhahum yaskhatun, tahamaki wao wanakasirika.
Angalia katika vita vya Hunain jinsi ambavyo huku nyuma walikuwa wanamlaani baadhi ya munafiqin, walikuwa wanadhania mtume katika ugawaji wake alikuwa anafanya upendeleo, alikuwa anafanya makosa. Lakini katika Hunain baadhi yao wamepewa sadaka, radhau minha, wameridhia na wamekubali, na wengine wakasilimu kama yule Safwani bin Umayya. Safwani bin Umayya ambaye alikuwa ni mkosoaji mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya vita vya Hunain Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjazia bonde zima la ngamia na mbuzi na kondoo, hivi vyote vakoe. Kwa hiyo fa in utu radhau minha, wakipewa basi wamekuwa wameridhia, lakini iwapo hawakupewa basi idhahum yaskhatun, tahamaki wao wanakuwa wane kukasirika. Hii ndiyo ilikuwa tabia yao, na Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kuwajua. Wanakosoa namna ya ugawaji wa sadaka, lakini kumbe wakipewa wanabeba. Katika Hunain Abu Sufyan kapewa, wanawe kapewa Muawiya bin Abi Sufyan na Yazidi bin Muawiya bin Abi Sufyan wamepewa, akina hawa akina Safwani bin Umayya wote wamepewa na wamechukua, radhau minha. Tumeelewana? Lakini wangenyimwa basi tungeona kwamba wangekasirika. Naam. Kwa hivyo wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, na miongoni mwa mushirikina wapo wale wanaokukosoa wewe katika ugawaji wa sadaka, lakini tabia yao fa in utu minha radhau, wakipewa ile sadaka basi huridhia, wa in lam yu'tu minha, na wanapokuwa hawakupewa wao wakanyimwa, idha hum yaskhatun, tahamaki wao wanakuwa ni wenye kukasirika. Walau annahum radhu ma atahum Allahu wa rasuluhu wa qalu hasbuna Allah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Mwenyezi Mungu anasema walau annahum radhau, na laiti wao wangeridhia, ma atahumullahu wa rasuluhu, kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa na mtume wake. Basi kwa nini basi walipopewa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, waqalu, kwa nini wasiseme hasbunallah, Mwenyezi Mungu ametakasika, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu atakuja kutupa tena, yeye na mtume wake watakuja tena kutupa zaidi. Kwa nini hawakusema inna ila Allahi raghibun, sisi kwa Mwenyezi Mungu ndipo tunapokimbilia? Kwa Mwenyezi Mungu anawaongoza hapa, walau annahum radhau ma atahum Allah wa rasuluhu, kama laiti wangeridhia basi kikweli kweli kile ambacho Mwenyezi Mungu na mtume wake amewapa, basi kwa nini wasingesema waqalu hasbunallah, Mwenyezi Mungu ametutosha kabisa, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake watatupa miongoni mwa fadhila zake. Inna ila Allahi raghibun, hakika sisi kwa Mwenyezi Mungu ndipo tunapokimbilia. Kwa nini basi hawakusema hivi kama kweli ingekuwa wameridhia? Tumeelewana eh? Kwa hivyo aya zote hizi tunazopambana nazo kuonyesha ni vipi kulikuwa na unafiki katika nyoyo zao, huku wakipewa wanakubali, huku wakinyimwa wanakasirika, huku wanamuona mtume hajui kugawa na kadhalika. Hali mradi walikuwa la min haulai wala min haulai, hawako huku hawako huku. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka mtume wake sallallahu alaihi wasallam asisangae wala yasimtishe. Hii ndiyo tabia yao, wao kuwa na mali nyingi, wao kuwa na watu na watoto wengi. Haya yote ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuadhibu hapa hapa duniani. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, Wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Aya hii baada ngapi? Kasorobo. Aya hii tuiachia papa, kwa sababu hapa hawa huku wanalalamika ile alalaqa baina alaya wa ma qablaha, mahusiano ya aya hii na aya iliyokuwepo nyuma yake. Hawa walikuwa wanalalamika juu ya ugawaji wa sadaka na kwamba wakipewa wanaridhika, kama wakupewa wanakasirika, wanaona kwamba kwa nini wasipewe hali ya kwao wana deserve, wanastahiki. Sasa aya hii inawataja wale watu ambao wanastahiki kweli kweli kupewa sadaka. Je, wao wamo? Tumeelewana eh? Kwa hivyo na hakika sijaangalia, hii ni aya 60 ya surati Toba, si ndio? Aya ngapi? 60. Kwa sababu tumekuwa sisi maduati tunalingania, tumekuwa tunaitumia sana hii. Watu wa aina nane ambao wanastahiki kupewa sadaka, wanastahiki kupewa zaka. Kama mtu unacho, basi jicho lako la mwanzo kabisa angalia mmoja au wawili au watatu katika kundi hili waliotajwa katika aya hii. Hawa ndio ambao wanastahiki kupewa msaada, na sio kwa sababu Uislamu kila kitu kina formula yake. Kule tumeambiwa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama. Unaona hao orodha, umeona hiyo? Karibu ndo wale wale. Kwa hivyo aya hii tuianze kesho tukijaliwa inshallah, kwa sababu kasorobo inaingia, ili kesho tupate utulivu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuafikisha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi yanfa'una rabbi faqih wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli qutri unsa wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuq al-kulla halalan daima atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa. Rabbana aslih lana kulla shun ضامك العيون وقض عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر أنت الكرم وصلاة الله تغشى المصطفى من دعانا والوفاء بكتاب فيه وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح. Ahsantum, kesho tukijaliwa inshallah. Pendaneni, salimianeni, peaneni mikono. Ya Rabbi.
Sasa.